Ameenda Chama cha Mapinduzi kwa sababu aliona fursa ya udiwani. Kati ya kipindi ameona neema na kamshahara kadogo ka udiwani ni kipindi amekuja Chadema. Mheshimiwa Mwangomale sio kiongozi wa chama chetu kwa nafasi yoyote. Kumekuwa kuna propaganda nyingi sana zinaenea huko mtaani. Watu wanaweza kadhani ni kweli kwa sababu unaposikia propaganda zozote usipojibu, tafsiri yake ni kwamba mwisho wa siku zitakuwa ni kweli. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, tumewaita kwa ajili ya kutaka kuhabarisha umma juu ya mambo kadhaa yaliyotokea hivi karibuni. Nini nitaka nikiseme kwamba Wahehe wanasema mchuzi wa mbwa unanyweka ukiwa wa moto. Kwa hiyo tukisubiri upoe utanuka manyoya. Kwa hiyo tunataka tujibu jambo likiwa la moto la moto. Na mtambue ya kwamba msimu huu tuliopo, wapo watoto wa mtaani wanasema ni msimu wa maembe, hakuna nyani anayekonda. Ukienda huko kuna wajumbe kweli kweli, watu wanapita mitaani huku na huku na huku na huku. Kwa hiyo kumekuwa kuna changamoto nyingi sana zinaendelea mtaani, kuzushiana na kadhalika na kadhalika. Ndugu waandishi wa habari, hizo sintofahamu kuhusu mimi kuhama chama baada ya rafiki yangu mojawapo kusema kuhama chama chetu, ameenda Chama cha Mapinduzi, kumekuwa kuna propaganda nyingi sana ambazo nimekuwa nazushiwa kwamba na mimi pia niko miongoni naenda. Sasa ukiakalia kimya kwa tafsiri hiyo ni kwamba watu wataamini kweli, na hii sintofahamu imeonekana ni kubwa sana mitaani na kila sehemu napita, huwezi ukafika kila sehemu kasema. Zaidi zaidi tunawatumia kama nyie vyombo vya habari kwa ajili ya kuweza kufanya nini, kwa ajili ya kutoa ufafanuzi huu kwenye jamii nzima ya Wanambalizi, Mbeya na Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo mimi hiki chama nakidai na siwezi kuhama kwa sababu bado nakidai. Jambo lolote tusipojibu linaweza likafikia likatafsiriwa kweli. Kwa sehemu kubwa watu wa Mbalizi waliokuwa wana imani na mwenzetu aliyeondoka, aliyekuwa diwani wa kata ya Nsalala KK Mwangomale, walikuwa na imani naye sana katika mapambano haya, lakini mwenzetu ameamua kutafuta uwanja mwingine wa kufanya siasa zake. Kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ana haki ya kuchagua chama chochote anachokitaka, lakini vile vile ana haki ya kikatiba ya kuhakikisha anaweza kwenda dini yoyote anayotaka. Katiba imetoa rumu hiyo ya kuhakikisha anaweza akaenda popote. Hilo wala hatuna hofu nalo, lakini yapo ambayo tunapaswa kujibu, kwa sababu aliondoka akiwa amesema baadhi ya mambo, tukiacha akae hivyo hivyo, basi jamii inaweza ikatafsiri ni kweli. Sasa moja ya mambo aliyoyazungumza Mheshimiwa Mwangomale KK, alizungumza mambo yafuatayo. Alizungumza mambo yafuatayo. Nafikiri ili swala tuliweke sawa kidogo. Alizungumza yeye amekuwa anajua, alisema kwamba viongozi wa kata ya Nsalala kwa sehemu kubwa waliokuwa wanamuunga mkono walianza kushughulikiwa na chama. Mimi niseme sio kweli. Ugomvi uliokuwepo ndani ya chama sio ugomvi, ilikuwa ni namna ya kutafsiri katiba. Kwa sisi tuna utaratibu tu. Kama watu wamepishana, wanasema kikao cha kamati tendaji kinatakiwa kuwa na wajumbe kadhaa, hawa wanatakiwa kuwa na wajumbe kadhaa. Huwezi ukasema huo ni mgogoro. Huwezi ukasema kuna mpasuko. Na chama chochote kikubwa kama cha kwetu hakiwezi kikakosa misuguano midogo midogo. Chama chochote ukitaka chama ambacho hakina misuguano, basi unaweza ukaenda SAU, kule wanaita Sauti ya Umma. Unaweza ukaenda chama cha UDP ambacho unakuta huko wewe tu na mwenzio mnagombanaje mkiwa wawili? Chama chenye watu wengi, kina watu wenye kalba tofauti, watu watapishana mawazo, lakini mtarudi kwenye reli. Sio kweli kwamba ndani ya chama chetu kuna mpasuko. Sio kweli. Kuna mambo madogo tu ya kitafsiri ya kikatiba ambayo yalikuwepo. Lakini vile vile Anasema kulikuwa kuna hila za kumuondoa ndani ya chama, kuvuliwa wanachama. Lakini akasema watu walishindwa kumuondoa kwa sababu kulikuwa kuna watu wengi wanamuunga nyuma mkono, kwa hiyo ile nguvu ya watu ilisababisha yeye asiondolewe ndani ya chama. Mimi nadhani ukisema kulikuwa kuna hila, chama chetu kina utaratibu wa kikatiba. Kama kuna mtu anaonewa, kuna baraza la wazee, lakini kuna ngazi mbalimbali za kukatia rufaa. Sidhani kama hicho kitu kiliwahi kuweko, na kwa watu wanaomfahamu KK wasingeshindwa kusikia kama chama kinataka kumvua wanachama KK Mwangomale. Mimi nadhani haikuwa sahihi na haikuwa kweli kwamba eti anataka kushughulikiwa ndani ya chama. Lakini vile vile anasema kuondoka kwake yeye ni kwa sababu mwenyekiti wa kata alifanyiwa nini, akachomolewa, ilikuwa bado yeye. No, kuna mambo mengine wala ya uhusiani, kama ilikuwa ni mambo ya kikatiba, ilikuwa ni mambo ya issue gani, sina hakika kama itakuwa ilikuwa ni sababu ya msingi. Sababu ya msingi, yeye anasema alikosa utu, kwa hiyo ameenda kuufuata utu kwa Chama cha Mapinduzi ambao wamekuwa wanaheshimiana na kadhalika na kadhalika. CCM imempa thamani ya kiwango cha juu. Niseme tu ndugu zangu, ukisema amepewa thamani ya juu, sijui kama tutakuwa ni wa kweli. Sisi tumempokea Mheshimiwa Mwangomale 2011, kama watanisaidia wenzangu. Mheshimiwa Mwangomale 2011 ametokea TLP akiwa na mwenyekiti wake tu peke yake Mzee Sanga marehemu. Tumempokea tukamleta Chadema. Kati ya wenye viti ambao wa vijiji by that time walipata kura chache nusu ya kuanguka, KK Mwangomale kwenye uchaguzi wa Mbalizi tuliofanya wa serikali za vijiji by that time. Nafikiri mtakuwa mnakumbuka. Lakini vile vile tukampa nafasi ya udiwani ili aseme kwamba hatukumpa thamani kama alivyosema hakupata thamani. Tukaenda tukampa udiwani. Udiwani alienda kuushinda kwa kura nyingi zaidi ya nusu ya kura dhidi ya Mashauri Mbembe. Lakini Mheshimiwa Mwangomale ninamkumbusha tu kwamba hapo kabla hatujamchukua ameangushwa na watu na mzee anaitwa Nsangarufu. Mbalizi hapo. Hakuwahi kumshinda yule mzee. Amewahi kuangushwa na mzee anaitwa Mwaipungu. Kama nani Mwaipungu. Amewahi kuangushwa na mzee Mwaipungu 2009. Ameangushwa na Mashauri Mbembela 2010. Tumemchukua kwetu, amekuja kushinda. Kati ya kipindi ameona neema na kamshahara kadogo ka udiwani, ni kipindi amekuja Chadema. Hata kama alihisi kumemkosea sana, basi angetupa heshima tu ndogo ambayo tulikuwa tunastahili kumpa na heshima aliyoipata anakoelekea. Leo hii mimi nimekuwa rafiki yake mkubwa. Nisingemkataza kwenda Chama cha Mapinduzi kwa sababu hakuna mtu anayeenda kwenye chama eti kwa sababu ya mtu fulani. Tunafuata sera, falsafa ya chama, misimamo ya chama. Mimi sio socialisti, mimi siamini katika mifumo ya ujamaa. Mimi naamini katika mfumo wa kibepari, katikati kulia. Ndio maana niko Chadema. Mimi naamini katika filosofi, itikadi za vyama. Kwa hiyo nisingemkataza kama ameiona fursa Chama cha Mapinduzi. Na mimi niseme ameiona fursa kwa sababu alipoondoka hakusema ameenda kuchukua kadi, alienda kuchukua fomu ya kugombea. Kama alienda kuchukua fomu ya kugombea, nadhani kikubwa sasa alichokifuata ni kile. Ukisema leo usalama mdogo, Mheshimiwa Mwangomale sio kiongozi wa chama chetu kwa nafasi yoyote. Ni mwanachama wa heshima kwa sababu aliwahi kupeperusha bendera ya chama. Mpaka sasa hivi chama chetu hakina diwani Mbalizi. Kwa hatuna diwani toka baraza la madiwani lilipovunjwa. Mheshimiwa Mwangomale tulimpa nafasi 2010, 2020 agombee. Siku ameenda kujaza fomu wakamwekea pingamizi, tukakata rufaa pamoja ofisini, lakini baada ya hapo akaenda ofisi za kata kwa ajili ya kupeleka fomu, akakatwa. Baadaye muda umefika, baada ya rufaa yake kuchukuliwa, kupokelewa, tulienda kurudisha. Siku ya kurudisha fomu, siku tumeenda kurudisha fomu, Ndio siku Mwangomale alitekwa kabla ya muda kurudisha fomu, akachukuliwa akaenda kufichwa. Alipofichwa akafunguliwa baada ya muda wa fomu kurudishwa, yaani kuisha, akawa amekosa sifa ya kuwa mgombea. Kwa hiyo akisema nini, sisi tunasema reform kwa sababu hatutaki diwani mwingine atekwe akafichwe ili mtu fulani apite bila kupingwa. Ndugu waandishi wa habari, niseme tu rafiki yangu aliyekuwa rafiki yangu KK Mwangomale ameenda Chama cha Mapinduzi kwa sababu aliona fursa ya udiwani, sio sababu zingine. Kama aliona fursa ya udiwani, sisi hatumzuii, all the best. Sisi sio mahakama kwamba mtu akija kwetu tunamfunga minyororo. Tunahitaji watu wakija kwetu waone ukweli, waushudie, wakae wakiwa wanajua tuko hapa kwa sababu gani. Ndugu waandishi wa habari, niseme tu Mheshimiwa diwani aliyeondoka tumembeba sana. Tumehakikisha alipokuwa anashinda ameshinda akiwa hana nani yoyote, heshima yoyote kubwa. Ameangushwa na Mheshimiwa Mwakasole, kama mnakumbuka, amegombea udiwani na Mheshimiwa Mwakasole. Kula ambazo nakumbuka aliwahi kupata hazikuwahi kuzidi 300. Answered, na taarifa hizo zipo kwamba alipokuja kwetu ndo alipata kula nyingi. Ni kwa sababu ya chama tulichokuwa tumekijenga, tukampa heshima awe apeperushe bendera chama changu. Kwa kusema hayo, ndugu waandishi wa habari, nilikuwa na mambo machache hayo, labda kama kutakuwa kuna maswali dhidi yangu, lakini nilitaka niwahakikishie watu wa Mbalizi, Chadema tuko imara. Kama serikali itakuwa na jicho la kusikia ikasikiliza hizi minimum reform tulizoziomba, tutaingia kwenye mchakato wa uchaguzi, tukashindane kwa haki, kila mtu akapate kile alichokistahili kukipata. Msimamo wangu, msimamo wa Chadema wa no reform no election, kwamba hatutashiriki uchaguzi, nini madhara yake baada ya uchaguzi au kutokushiriki uchaguzi? Ndugu waandishi wa habari, madhara yana positive na negative, yana mazuri na mabaya. Lakini moja ya madhara ambayo tutayapata ni kwamba tutapata reform. Moja ya madhara tutakayoyapata ni positive impact, tutapata reform. Na ndio maana umekuta sasa hivi no reform no election imekuwa sasa ni wimbo wa taifa. Mmesikia mkuu wa mkoa Chalamila naye anaimba no reform no election. Tumesikia kila mtu anasema, mmesikia nani Mheshimiwa Kikwete naye alisema pia. Kwa hiyo it was a national songs, no, national songs. Imekuwa wimbo sasa wa taifa. Kwa mimi nadhani chama changu kiko katika mazingira sahihi. Chama chetu tumewahi kupata wabunge zaidi ya 70. Tulipata ruzuku zaidi ya milioni 300. Lakini tumeishia nazo mahakamani. Uchaguzi wa mwaka 2015 mpaka 20 ulikuwa ni Chadema ya mahakamani. Tumepambana, tumegombana, tumefanya nini? Wabunge wetu walikuwa wanatolewa bungeni, wanazuiwa kusema, na walianza kuweka mpaka rubber band kwenye midomo yao. Tafsiri yake ni kwamba haijalishi it takes how long kupata reform, but we begging for reform. Tunahitaji reform, haijalishi tutazipata kwa muda gani, tutazipambania tuzipate. Kwa mimi naamini chama changu kitakuwa kimeshinda kwenye mtego huo, hakitapata madhara, kitaungwa na watu kwa sababu kinaweza kikasimamia ajenda yake. Leo hii hakuna mtu ambaye hapendi madaraka. Watu wanapenda madaraka, lakini tumesema hapana, tutafute madaraka ya haki. Kwa hawa wanaoondoka ni kwa sababu wanaenda kupata fursa nyingine. Hiyo ni jambo lingine. Swali la bi yake, ndoto zangu, watu wanasema ndoto zangu zitakufa nikiendelea kukaa kwenye chama hiki kwa sababu hawaingii kwenye uchaguzi, there is no reform hakuna reform na kadhalika. Nini nataka niseme, ndugu waandishi wa habari? Ni kweli wapo wanaoondoka wanasingizia eti ndoto zao zitakufa.
Mimi niseme ndoto ziko, ndoto mbaya na ndoto nzuri. Inawezekana wenzetu wanaota ndoto mbaya, kwa sababu zote ni ndoto. Unaweza ukaota ndoto kuwa mbunge na ukaota ndoto ukawa mchawi, unaota ndoto na loga, vyote ni ndoto. Kwa hiyo mimi nasema ndoto nzuri ni zile ambazo unaota madaraka ya haki. Kwa hiyo hawa wanaosema hivi ni watu ambao wamekuwa wanatafuta, wana tamaa za kimadaraka. Ndugu waandishi wa habari, swali la pili lilikuwa inasema mvutano ndani ya chama ndio ilikuwa sababu kubwa ya watu wengine wanazushiwa mambo ya uongo. Ndugu waandishi wa habari, chama chochote kikubwa kama Chadema hakiwezi kikakusa vitu vidogo kama hivi. Ndio maana wanasema watu unapokuwa kwenye siasa unatakiwa kuwa na ngozi ngumu. Afu vitu vingine ni vidogo sana. Yaani ukikuta mtu anakimbia kwenye mambo madogo madogo, huyo hatufai kwenye mapambano. Tunahitaji kupambana kwenye obstacles au vizuizi vikubwa ili tutoke. Kwa hiyo vitu kama mivutano ipo hata serikalini. Mivutano ipo hata nchi na nchi, hana sehemu ambako wanakaa binadamu wenye akili sawasawa, lazima wavutane. Matokeo mengi ya kisayansi duniani, scientific innovation, iwe ya viwanda iwe ya nini, ilikuja kuleta majibu kwa sababu ya friction, mivutano. Kwa hiyo chama chetu kimekuwa kinakuwa hivyo. Sisi tuna historia ndani ya ofisi yetu ya chama, watu viongozi wanaovutana sana ndio wao wanaleta matokeo mazuri. Kwa hiyo swali la sababu ya kusema ameondoka kwa sababu ya mivutano, hiyo sio kweli, kwa sababu kuna mwenzetu mmoja aliyesema ameondoka ndani ya chama kwa sababu ya mivutano. Wakati huo alikataa hata kuweka bendera nyumbani kwake. Kwa hiyo shida sio mivutano, alishaanza safari ya kutaka kuondoka. That's all. La tatu, amekuwa rafiki yangu sana mkubwa, labda ndio sababu na mimi pia ninaanza kupigiwa ramli. Ndugu zangu, kama mtakuwa mnakumbuka kumbukumbu sawa sawa, mara ya mwisho kabla Msigwa hajaondoka alikuwa pamoja na Lissu, Mheshimiwa Lissu. Akamwaga anaenda Iringa, akachepuka pale Dodoma, akaenda Ikulu ya Chamwino akapewa kadi. Kwa hiyo ndugu zangu, mtu anapotaka kuondoka, kama anaondoka kwa siri ni kama dhambi. Dhambi haifanyiwi mchana, haifanyiwi kweupe. Dhambi inafanyiwa kwa siri. Hata mimi niliyekuwa rafiki sikujua. Kwa hiyo urafiki wa mimi na yeye ulikuwa ni urafiki wa kisiasa, hakuna asiyejua humu ndani. Amekuwa diwani, mimi nimekuwa kiongozi wa vijana, tumekuwa pamoja for the long time. Kama ile sababu ile haipo, there is no reason to have a friend wakati sababu iliyotuunganisha haipo. Kwa hiyo nitaka tu niseme hivi, sababu iliyotuunganisha imeisha. Siwezi nikawa mimi na rafiki akipigiwa simu na mwenyekiti wake wa chama anajificha kona, anarudi. Na mimi nikipigiwa na kiongozi wangu wa chama najificha kule. There is no friend there. Kwa hiyo niseme tu ndugu zangu, urafiki, sababu iliyokuwa imetuunganisha imetupokonyoka. Mwenzangu ameenda kutafuta marafiki wengine, na mimi marafiki zangu ni hawa walio nyuma yangu. Tunaendelea kupambana, tunalisongesha gurudumu linaenda mbele. Swali la nne ninaambia ninaaminika na watu wengi ndani na nje ya chama. Ni sahihi, nimekuwa afisa mafunzo na wameona matunda. Mheshimiwa mwandishi wa habari, wewe ni shahidi, nimeenda Ndato, nimepiga kambi pale. Uchaguzi huu huu wa vurugu tumepata vitongoji 10, CCM wamepata vitongoji 6. Tumepata vijiji viwili na CCM vijiji viwili. Tulivyovishinda sisi ni kula 800 kwa 100 na kadhalika. Ni matunda ambayo nimekuwa naaminika naenda kufanya hizo mafunzo mbalimbali. Kwa hiyo niombe tu wanachama wenzangu, tuendelee kuaminiana, tusipotoshwe na propaganda za kwamba huyu anaondoka kwa sababu alikuwa rafiki mkubwa. The issue of rafiki mkubwa sio hoja ya msingi. Sisi ni Chadema, marafiki zangu ni wale wanaoamini katika falsafa ya Chadema na wako kwenye no reform mpaka pale tutakapopata reform kwenye chama, ndo hao tutakaoenda nao. Tuko kwenye mapambano, adui yetu tumeshamlegeza magoti, tunahakikisha kuhakikisha tunaweza kutoka hapa tulipokuwa na kikwazo.
Na KK mimi nimemfahamu kipindi tunaenda nyumbani kwake kumuomba agombee kupitia Chadema. Kwa mimi ni sehemu ya watu tuliowapokea kwa KK. Kwa KK mimi ni mtoto kwangu kisiasa, kwa maana ya ndani ya chama chetu. Kwa sababu tulienda kumpokea tukiwa na wenzangu. Kilichotuunganisha mimi na KK Mwangomale ni siasa. Tena siasa za Chadema. Ingekuwa sababu nyingine undugu hauwezi kupotea. Lakini kama sababu ilikuwa ya kisiasa, tukikaa tunaongea mambo ya no reform no election, tukikaa tunaongelea kesi ya Mdude, tukikaa tunaongea kesi ya mwenyekiti taifa, tukikaa tunazungumza namna gani ambavyo tunaweza kuhakikisha tunaisaidia jamii kupitia Chadema na falsafa za chama, imeisha. Mwenzangu ameenda anasema anaenda kutafuta utu, mwenzangu anaenda kusema anaenda kuunga juhudi. Kwa hiyo sababu hiyo tu inatosha kwamba ninaanza kutafuta marafiki wengine, kwa sababu sababu iliyotuunganisha haipo. Nafikiri niseme hivyo tu. Tutaendelea kukutana, tutasalimiana njiani kama kawaida, tutasalimiana kama, lakini mimi kwa sehemu kubwa marafiki zangu ni wanasiasa. Na hiyo tu niwaambie, nikikaa vijiweni pale tunapiga siasa, tunazungumza siasa, tunaongea siasa. Sasa kama kuna mambo mengine ya kijamii yatakuwa sehemu nyingine, lakini by the way maisha yangu 100% is just a politics. Kwa hiyo I will practice politics, na ndo reason ambayo nitakuwa na marafiki wa kind ya hivyo. Ingekuwa ni michezo ningesema tutaingia kwenye kubishana na kadhalika. Siasa ni maisha. Tutakutana, tutasalimiana, tutafanya nini, lakini mimi nina marafiki wengine wa kisiasa ambao tutaendelea na maisha mengine. Tulikuwa pamoja kwenye vikao eti. Tulikuwa pamoja kwenye vikao. Mimi namtanguliza mtu, tangulia wewe, nibaki mimi. By the way, niseme tu kitu kimoja. Kwenye chama hichi mimi toka namaliza natoka chuo kikuu na kuja kujiunga na chama hiki cha kisiasa na nimekihudumia kwa muda mrefu. Sina akili ndogo hiyo kama akili ya kuvukia barabara, kwamba naweza kukaa kwenye kikao cha ndani, na hata kama ningekaa kikao cha ndani, ndugu zetu hawana vifua, wangetoa picha tu. Waambie watoe picha tulizokuwa tumekaa kwenye hicho kikao tukakubaliana, wengine tubaki baki kidogo, tusubirie reform. Kama ningekuwa nataka kwenda, si ningekimbilia na mimi nichukue fomu nigombee, manake wenzetu wanasubiri mpaka tutoke huku tukawaongoze. Kwa hiyo they waiting, wanasubiri tukitoka huku tukawaongoze. Wenyewe kazi yao ni kujenga chama kule. Tukitoka sisi huku tumevuruga, tunaenda kule tunakuwa viongozi wao. Labda wangesema hivyo ningeenda, lakini no. Kwenye chama chetu kimebeba matumaini makubwa kwenye taifa hili. Lazima tuhakikishe hayo matumaini makubwa yanatimilika. Kutimilika kwake ni sisi ambao tunaweza kupambana tukawa strong. Na chama chetu ina sehemu kwenye katiba yetu inasema unapokuwa kiongozi, unapokuwa nani, imetutaka pia kuwa na kazi za kujitegemea, tukawa tuna kazi zetu kwa ajili ya kiuchumi. Hii ina maana kubwa sana, ina maana kubwa sana kuwa na shughuli zako za kiuchumi. Mimi na shughuli zangu za kiuchumi, I can afford my life, naweza kulea watoto wangu na mke wangu na maisha mengine yakaenda. Kwa hiyo siwezi kuyumba kwenye hilo. Asanteni sana.